Wasanii vijana katika eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, wameanzisha kampeni ya kutumia sanaa na talanta zao kuhamasisha wakazi kudumisha amani wakati na baada ya kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Vijana hao waliojumuisha waigizaji, wacheshi, wachezaji na waimbaji walizindua rasmi kampeni hizo katika mji wa Funyula, huku wakiwa tumbuiza wakazi na viongozi kwa maonyesho yao mbalimbali yenye mada ya kudumisha amani msimu wa siasa. Wamewahimiza vijana wenzao kuepuka hulka ya kutumiwa na wanasiasa kuvuruga amani na badala yake watumie talanta zao kuwatumbuiza wanasiasa ili kupata riziki.
Saa hii unajua vitu kama hizi zikikuja, utapata kwamba time tungeenda huko hivyo kufanya vitu chafu, si tunajipata tumekuja hapa hivi kufanya what our talent inatuambia tufanye.
Na hapa kama vijana imeokoa vitu mingi, vitu ya vijana kukaa mikutano na kupanga vitu vibaya katika maisha yao, lakini wakiingia katika industry hii tunakuwa busy na vitu ambazo zinaelimisha wananchi wenzetu.
Nahimiza Wanakenya wenzangu tukuwe na uchaguzi wa amani, kwa maana sisi wote ni wandugu na sisi wote ni wa taifa moja la Kenya.
Kwangu na nawahimiza waepukane na mambo ya siasa sana, waende wapige kura, lakini wasiwe kwa vita.
Wasanii wote, vijana wote, unaweza tumia talanta yako kwa kujiajiri. Vile unaniona mimi hapa siku ya leo niko natafuta unga pale nyumbani, najua nikiondoka sitaenda bure. So usikae tu ati unangoja ufanye uhalifu hapo ndio uweze kupata chakula yako ya kila siku.
Kina ukabila hatutaki hata kamwe.